Surat Ash-Shura imeteremka Makka. Hii ni sura ya Makka na idadi ya aya zake ni 53 na imeitwa Ash-Shura, yaani kushauriana, kwa sababu inavyoongoza waumini waendeshe mambo ya jamii zao kwa kushauriana ili ipatikane haki na uthibiti wa adilifu. Na sura hii imekusanya mambo mengi ya dini na hoja za itikadi. Imefungua sura kwa kuisifu Qur'an yenyewe kwa kuwa ni wahi, yani ufunuo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, itakayorudisha matusi ya makafiri na ikashughulikia kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tena baada ya hayo ikaingilia kuthibitisha uweza wa Mwenyezi Mungu aliyeiteremsha Qur'an na ukatukuka utawala wake, na ikaeleza kukanya kwa baadhi ya watu juu ya kuwa hoja zake ziwazi zinazoonyesha kuwa haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kubainisha hitilafu zao katika kufahamu haki. Na baada yake sura hii ikatilia mkazo uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kila kitu. Kisha ikathibitisha kuwa msingi wa sharia ni mmoja na ikaashiria kuwa wapo wanaokufuru juu ya hivyo. Hali kadhalika imeashiria kuwa vitabu vyote vya mbinguni vinaongoza kwendea haki. Na sura imelaani shirki ya washirikina na kuhitalifiana kwao katika kuhimiza kiyama kwa maskhara. Na ikatoa uongozi kwa wafuasi wake wawalinganie watu kwenye dini, kama ilivyoeleza ubora wa upole wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na sura hii imehadharisha kuzama katika kuiwania dunia tu peke yake, na ikabainisha uovu wa hali ya makafiri na wema wa hali ya waumini katika akhera. Na sura ikawalaumu wale waliomkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kaizua Qur'an, hali wao wameshindwa hata kuleta sura moja tu mfano wake. Kisha ikatangaza kuwa Mwenyezi Mungu ameikubali toba ya waumini na ikatangaza hikma ya kuzigawa riziki kwa watu kwa mpango wa hikma. Hawakuwa wote matajiri kwa kuchelea wasipande jeuri, wala wasiwe wote mafakiri wakateketea, bali amewakunjulia baadhi na amewadhikisha wengine. Na akadhihirisha baraka za mvua na dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, na kwamba masaibu ya dunia ni kwa sababu ya maasi. Kisha subhanahu akakariri kwa njia nyingine hali za waumini na wanaokadhibisha kwa akhera na madhila yatayowapata wanaokadhibisha. Na akataka wafanye haraka kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kabla uhai haujakata fursa ya kutenda. Kadhalika, sura imeshughulika kumpoza mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kubainisha uweza wake subhanahu kumtunukia amtakaye watoto wa kike na wa kiume mwinginewe, na mchanganyiko kwa watatu na kumnyima kabisa wanne. Kisha sura ikataja njia za Mwenyezi Mungu kusema na manabii wake na ikahitimisha kwa kubainisha njia ya haki iliyonyoka ambayo inayopasa kuifuata.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Hamim. Ain Sin Qaf.
Hamim. Ain Sin Qaf.
Kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim.
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma anavyokuletea wahi wewe na walio kabla yako.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal aliyyul azim.
Ni vyake viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi, na yeye ndiye mtukufu mkuu.
Takadu as-samawati yatafattarna min fawqihin wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim.
Zinakaribia mbingu kupasuka juu huko, Na malaika wakimtakasa Mola wao mlezi na kumhimidi, na wakiwaombea maghfira waliomo kwenye ardhi. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Na wale waliowafanya walinzi wengine badala yake yeye, Mwenyezi Mungu ni mwangalizi juu yao, wala wewe si wakili juu yao.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa Kiarabu ili waonye watu wa mama wa miji na walio pembezoni mwake. Na uhadharishe na siku ya mkutano, haina shaka hiyo. Kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Na Mwenyezi Mungu angelipenda angewafanya wote umma mmoja, lakini anamuingiza katika rehema yake amtakaye, na wenye kudhulumu hawana mlinzi wala msaidizi.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Au wamechukua walinzi wengine badala yake, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi hasa, na yeye ndiye anayehuisha wafu, na yeye ndiye mweza wa kila kitu.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Na mkihitalifiana katika jambo lolote, basi hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mlezi, ninayemtegemea na kwake yeye narejea.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Amekujalieni mke na mume katika nafsi zenu na katika nyama hoa dume na jike. Anakuzidishieni namna hii. Hapana kitu kama mfano wake, naye ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Yeye ndiye mwenye funguo za mbingu na ardhi. Humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye ni mjuzi wa kila kitu.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo. Ni magumu kwa washirikina hayo unayowaitia. Mwenyezi Mungu humteua kwake amtakaye na humwongoa kwake aelekeaye.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Na hawakufarikiana ila baada ya kuwajia elimu kwa sababu ya husda iliyokuwa baina yao. Na lau kuwa haikwisha tangulia kauli kutoka kwa Mola wako mlezi ya kuakhirisha mpaka muda maalum, basi bila ya shaka pangelihukumiwa baina yao. Na hakika waliorithishwa kitabu baada yao wanakitilia shaka inayowahangaisha.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Basi kwa haya waite, nawe simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, wala usiyafuate matamanio yao. Nasema, naamini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika vitabu, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Mwenyezi Mungu ni Mola wetu mlezi na Mola wenu mlezi. Sisi tuna jukumu kwa vitendo vyetu na nyinyi mna jukumu kwa vitendo vyenu. Hapana kuhojiana baina yetu na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu atatukusanya pamoja na marejeo ni kwake.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Na wanaohojiana juu ya Mwenyezi Mungu baada ya kukubaliwa, hoja za hawa ni batili mbele ya Mola wao mlezi, na juu yao ipo ghadhabu na itakuwa kwao adhabu kali.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha kitabu kwa haki na mizani. Na nini kitakachokujulisha ya kwamba pengine saa ya kiyama ipo karibu?
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Wasioamini huihimiza hiyo saa ifike upesi, lakini wanaoamini wanaiogopa na wanajua kwamba hakika hiyo ni kweli. Ama kwa hakika hao wanaobishana katika habari za hiyo saa wamo katika upotofu wa mbali kabisa.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake, humruzuku ampendaye, naye ni mwenye nguvu mtukufu.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Mwenye kutaka mavuno ya akhera tutamzidishia katika mavuno yake, na mwenye kutaka mavuno ya duniani tutampa katika hayo, lakini katika akhera hana fungu.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Au hao wana miungu ya kishirikina waliowatungia dini asiyoitolea idhini Mwenyezi Mungu, na lau lisingekuwako neno la kupambanua, basi wangelikatiwa hukumu baina yao, na hakika wenye kudhulumu watapata adhabu chungu.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير.
Utawaona hao madhalimu wanavyokuwa na hofu kwa sababu ya walioyachuma, nayo yatawafika tu. Na walioamini na wakatenda mema watakuwamo katika mabustani ya peponi. Humo watapata wayatakayo kwa Mola wao mlezi. Hiyo ndiyo fadhila kubwa.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Hayo ndiyo aliyowabashiria Mwenyezi Mungu waja wake walioamini na wakatenda mema. Sema, sikuombeni malipo yoyote kwenu ila mapenzi katika kujikurubisha. Na anayefanya wema tutamzidishia wema. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu, mwenye shukrani.
أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
Ati wanasema, amemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Mwenyezi Mungu akipenda atapiga muhuri juu ya moyo wako. Na Mwenyezi Mungu anaufuta upotofu na anaithibitisha haki kwa maneno yake. Hakika yeye anayajua yaliyomo vifuani.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Naye ndiye anayepokea toba kwa waja wake na anasamehe makosa na anayajua mnayoyatenda.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد.
Na anawaitikia wanaoamini na wakatenda mema, na anawazidishia fadhila zake, na makafiri watakuwa na adhabu chungu.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwakunjulia riziki waja wake, basi bila shaka wangelipanda kiburi katika dunia.
Lakini anaiteremsha kwa kipimo akitakacho. Hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Naye ndiye anaiteremsha mvua baada ya wao kwisha kata tamaa na hueneza rehema yake. Naye ndiye mlinzi mwenye kuhimidiwa.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na wanyama aliowaeneza. Naye ni mwenye uweza wa kuwakusanya apendapo.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Na misiba inayokusibuni ni kwa sababu ya vitendo vya mikono yenu, naye anasamehe mengi.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na nyinyi hamwezi kushinda katika ardhi, na wala nyinyi hamna mlinzi wala msaidizi badala ya Mwenyezi Mungu.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
Na katika ishara zake ni vyombo vinavyokwenda na kurejea baharini kama vilima.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Akitaka huutuliza upepo, navyo hivyo vyombo husimama tutwe juu ya bahari. Hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri akashukuru.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Au huviangamiza hivyo vyombo kwa sababu ya walioyatenda hao watu, naye usamehe mengi.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Na ili wajue wanaojadiliana katika ishara zetu kwamba hawana pahala pa kukimbilia.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Basi vyote mlivyopewa ni starehe ya maisha ya dunia tu, lakini kilichoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora na cha kudumu kwa ajili ya walioamini na wakawa wanamtegemea Mola wao mlezi.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Na wanaoepuka madhambi makubwa na mambo machafu, na wanapokasirika wao usamehe.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Na wanaomuitikia Mola wao mlezi na wakashika sala, na mambo yao yakawa ni kwa kushauriana baina yao, na kutokana na tulichowaruzuku wakawa wanatoa.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Na ambao wanapofanyiwa jeuri hujitetea.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Na malipo ya uovu ni uovu mfano wa huo.
Lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha, basi huyo malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye hawapendi wenye kudhulumu.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
Na wanaojitetea baada ya kudhulumiwa, au hapana njia ya kuwalaumu.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Bali lawama ipo kwa wale wanaowadhulumu watu na wanafanya jeuri katika nchi bila ya haki, hao watapata adhabu iliyochungu.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo ya kuazimiwa.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana mlinzi baada yake. Na utawaona wenye kudhulumu watakapoiona adhabu wanasema, je, ipo njia ya kurudi?
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Na utawaona wanapelekwa kwenye moto, nao wamenyenyekea kwa unyonge, wanatazama kwa mtazamo wa kificho. Na walioamini watasema, hakika wapatao hasara ni hao waliohasiri nafsi zao na ahali zao siku ya kiyama. Ama hakika wenye kudhulumu watakuwa katika adhabu ya daima.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Wala hawatakuwa na walinzi wa kuwanusuru mbele ya Mwenyezi Mungu, na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana njia yoyote.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Muitikieni Mola wenu mlezi kabla haijafika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hamtakuwa pa kukimbilia wala hamtakuwa na cha kukingia.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Na wakipuuza, basi sisi hatutakupeleka ili uwe mwangalizi wao. Si juu yako ila kufikisha ujumbe tu. Na hakika sisi tukimwonjesha mtu rehma kutoka kwetu huifurahia, na akisibiwa na ovu kwa sababu ya iliyoyatanguliza mikono yao, basi hakika mtu huyu anakufuru.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo. Anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Au huwachanganya wanaume na wanawake na akamfanya amtakaye tasa. Hakika yeye ni mjuzi mwenye uweza.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Na haikuwa kwa mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amsemeze ila kwa wahi au kwa nyuma ya pazia au kumtuma mjumbe, naye humfunulia ayatakayo kwa idhini yake. Hakika yeye ni mtukufu mwenye hikma.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu. Na hakika wewe unaongoa kwenye njia iliyonyooka.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake yeye tu viliomo mbinguni na katika ardhi. Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu.